Yapo maono ambayo nimeweza kupata juu ya nchi ya Tanzania. Ni maono ambayo si mepesi, ni maono ambayo yanaonyesha mustakabali mzima wa taifa la Tanzania. Na nitaenda kukwambia kile ambacho nimeoneshwa katika nchi ya Tanzania. Niliwaona viongozi mbalimbali ambao walikuwa wamepanga mstari. Nikawa nawaona viongozi hawa wakiwa wanapanga mstari, lakini nikawa nawaona viongozi hawa wanavua viatu. Nikawa namuuliza yule anayenionyesha maono haya, ni nini maana ya kuvua viatu? Mungu akaniambia, kwangu mimi hawa wote hawana mamlaka. Kwa hiyo nitamuinua yule ninayetaka kumuinua, nitamuinua yule ambaye amekataliwa na wengi na bado ataendelea kusimama. Nikawa najaribu kumuuliza Mungu juu ya vile wale viongozi ambao niliwaona, na niliwaona wagombea wote, wagombea mbalimbali wa vyama mbalimbali, na nikawa namuona mtu mkubwa sana, mtu mkubwa sana. Nikawa namuona Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ambaye ni kana kwamba yeye ndo anawaongoza msafara wale marais wengine. Nikawa naona marais wengine wakizuiwa kupita ile njia ambayo anapita Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan. Nikawa najaribu kutafakari sana. Mungu akaniambia kitu kimoja cha ajabu sana ambacho sidhani kama kuna mtumishi mwingine yoyote amewahi kukizungumzia au amewahi kuzungumza. Nikawa nasikia ya kwamba niachieni Samia Suluhu Hassan ili watu wajue ya kwamba jiwe walilolikataa waashi ndilo limekuwa jiwe kuu la pembeni. Mungu akaniambia ya kwamba Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anaenda kupita tena na atakula kiapo cha kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na Mungu akawa ananionyesha kitu cha ajabu sana. Akawa ananiambia kwamba wale marais wote wa vyama vingine vya upinzani ni marais ambao wanatetea maslahi yao binafsi. Ni marais ambao si marais wanaopinga, bali ni marais wanaotaka wapate ruzuku katika vyama vyao. Hivyo wanajali matumbo yao, wanajali familia zao na hawajali kuhusu mustakabali wa nchi ya Tanzania. Kwa hiyo Mungu akaniambia ya kwamba nafasi ambayo ameitoa yeye, kwa sababu wote sisi ni watoto wa Mungu aliyezifanya mbingu pamoja na nchi, nafasi hiyo ameipata rais ambaye alikuwa madarakani kwa kipindi kilichopita, Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo nataka tu nikwambie, asitokee mtu yoyote ambaye atakushawisha kwamba uandamane, atakushawisha kwamba uchafue hali ya hewa. Nataka nikwambie hao watu wote wanafanya kwa sababu ya matumbo yao. Lakini kwa kipindi hichi tulichopo cha mwaka 2025 2026 ni kipindi cha Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Na hakuna mtu yoyote anayeweza kulipinga hilo. Hakuna. Bado Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ana kibali cha kuongoza katika nchi ya Tanzania. Na yako mambo mengi sana ambayo nilioneshwa ya kwamba yatatokea huko mbele, lakini nawasihi waombaji, nawasihi wale ambao wana mapenzi mema juu ya taifa hili waendelee kuliombea taifa hili kwa kadri ya nguvu zao, kwa kadri ambavyo Mungu Roho Mtakatifu ataweza kusema nao. Nikawa naona wabunge, kuna nabii mmoja anaitwa Nabii Edmund akasema ya kwamba yule aliyechaguliwa si yule atakayepitishwa, na yule atakayepitishwa si yule atakayetawala. Nikawa namuelewa vizuri kabisa. Kuna watu ambao walichaguliwa katika Chama cha Mapinduzi, lakini wale watu Hawakuteuliwa, wakachaguliwa watu wengine. Sasa wale watu wote waliochaguliwa si watu watakaotawala. Wale watu wote ambao walipita katika mgongo wa kuchaguliwa na hawakuteuliwa hawatatawala. Watatawala watu wengine katika viti vyao. Lakini kuna mambo mengi sana ambayo niliweza pia kuyaona. Nikawa naona taa moja ikiwa inawaka mjini Dodoma, na ile taa ikawa inawaka na kuzima, inawaka na kuzima. Nikawa namuuliza Mungu ni nini hichi? Akaniambia kwamba nenda kawaambie wagombea wote wa vyama vyote, kuanzia Chama cha Mapinduzi CCM, ACT Wazalendo, UDM, sijui CCK, CCT, CUF, wote hawa waambie waombe, kwa sababu adui amejiinua. Adui anataka kuwamaliza. Katika kampeni hizo hizo tutaanza kukuta matukio ya uchawi, matukio ya kurogana, matukio ambayo yatakuwa sio matukio ya kawaida, ni matukio ambayo yatakuwa ni ya kutisha sana. Lakini wale ambao wamesimama na Mungu, Mungu atawaonekania na Mungu atawatetea. Ni mimi mtumishi wako Apostle Justin Semba wa kanisa la The Lighting of Jesus.